Welcome to Motherhood Podcast, space salama ya wazazi ambapo wanapata kushare safari yao ya mimba, malezi, parenthood. Safari hii inapata kutuonyesha jinsi wakina mama hawa walivyo mahodari, walivyo mashujaa na kutueleza changamoto ambazo wamezipitia katika malezi. Kama kawaida yangu huwa sipo peke yangu, nipo na mgeni ambaye amejaa maarifa, ambaye amejaa story ya kushare itakufanya wewe mama mwingine ujifunze, ufurahie na ufikirie maisha kwa namna ya kipekee sana. Leo nipo na Esther John aka Jiko la Fasoso. Karibu Esther, Unajisikiaje?
Nashukuru. Najisikia vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu sana kupata nafasi kuwepo hapa leo.
Sawa, mimi pia nimefurahi kuwa na wewe. Nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sana. Ninafurahia safari yako, safari ya content creation ulivyoanza.
Yes.
Nikakufurahia sana.
Nashukuru.
Hongera.
Asante.
Sawa. Hapa ni Motherhood Africa Space ambapo wamama wanapata kushare story zao, zinaweza zikawafanya wamama ambao wapo majumbani wajifunze, waburudike, wapate elimu. Kwa hiyo karibu, feel at home.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Siku ya kwanza umejigundua ni mjamzito, nini ilikuja kwenye akili yako?
Siku ya kwanza nimejigundua ni mjamzito. Kwanza mimi na watoto wawili.
Okay.
Lakini wote wana experience tofauti. Sasa labda nitaongelea hii experience ya mtoto wa pili ambayo sasa labda ndio imenipeleka huko mitandaoni mpaka umeweza kuniona kama mimi ni content creator huko. Huyu mtoto wa pili ndo natamani zaidi ni share experience yake.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza mimba yake ni mimba ambayo nilikuwa naisubiria. Yaani ushaikuona kwamba unatamani kujua matokeo ya jambo fulani ulilofanya.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa nasubiri sana matokeo ya mtoto ya hiyo mimba ya mtoto wangu wa pili.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na malengo na babake, tulikuwa tuna mipango yetu na tulikuwa tuna makubaliano. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa hamu kwamba tuone okay, na sisi tunaweza kupata mtoto wetu pamoja kwenye safari yetu ya mahusiano. Kwa hiyo to be honest, nilijua mtoto wangu kama nina mimba, nafikiri kama ni ya wiki 2 au 3.
Wow.
Kwa sababu nilikuwa napima mwenyewe nyumbani na kupima. Mpaka siku moja nilivyopima, nikakuta vile vimistari viwili. Kwa hiyo nikajisikia vizuri kwa sababu ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia na mzazi mwenzangu.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaweza kushare naye kwa haraka. Basi tukafurahi pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mwanzo wa safari ya ujauzito wangu ilikuwa ina furaha sana.
Kwa nini unasema mwanzo? Kwa hiyo na maisha ya mwisho ulikuja kuwa na mishike mishike. Tuambie kuhusu hiyo kwa mtu ambaye hajui.
Yeah, mwanzo nilifurahia kama hivyo ambavyo nimekuambia. Lakini kadri siku zilivyoanza kwenda mbele, kuna changamoto zilikuwa zinatokea tokea hapo kwenye safari yangu ya ujauzito. Kwa hiyo ndio maana nimeweza kusema mwanzo nilifurahia, lakini kadri siku zilivyoendelea nikaanza kuwa mnyonge kwa sababu nikajikuta sasa hili jukumu la kulea hii mimba ni kama linanielemea upande mmoja, upande wangu mwenyewe kama mama. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho sikukipata kwa bahati mbaya, ni akili zangu timamu kabisa, na nilikuwa najua ninachokifanya na nilikuwa najua matokeo yake ni nini. Kwa hiyo nikaa najikaza na kujitia moyo kwamba hapa no way out. Nipambane, iwe mvua iwe jua, lazima nimlee mtoto wangu akiwa tumboni. Kwa hiyo safari ikawa ngumu, ina vikwazo vingi, na ups and downs za kutosha. Lakini mwisho wa siku nikajifungua mtoto.
Wow.
Yeah.
Hongera.
Nashukuru.
Naweza kusema kwamba huyu mtoto wako wa pili amefanyika baraka.
Yeah.
Ni siku gani uliweza kujua kwamba wow, pamoja na changamoto ambazo mtoto wangu anazo, lakini ni baraka katika maisha yangu?
Mimi kusema kwamba kujua kwamba mtoto wangu huyu wa pili ni baraka, labda tu kwa faida ya watazamaji, ni kwamba ni mtoto ambaye ana ulemavu, alipata utindio wa ubongo. Kufahamu kama amekuwa mtoto wa baraka kiukweli ilichukua muda kidogo.
Kwa sababu matarajio ya mama yoyote au wazazi wowote wanategemea mtoto mimba miezi 9, mtoto azaliwe, mwaka wa pili, umwache nyumbani, tena siku hizi tunawacha na miezi 3 ili uendelee kwenye majukumu yako ya kila siku.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kama imekuwa kama baraka, furaha kwamba okay, mtoto ana afya, anaendelea vizuri. Lakini mimi kwangu ikawa tofauti kwa sababu malengo niliyokuwa nayo pamoja na changamoto nilizokuwa nazo wakati wa safari ya mimba ilikuwa ni kwamba nikishajifungua tu mtoto wangu, yaani kitu cha kwanza narudi kwenye majukumu yangu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mpambanaji, nilikuwa nafanya mwenyewe shughuli vyangu. Kwa wakati wa mimba, kwa sababu nilikuwa naumwa sana, niliacha kufanya karibia kila kitu ambacho kilikuwa kinaweza kuniingizia kipato. Kwa hiyo nilikuwa napitia wakati mgumu sana kiuchumi, hivyo kujitafuta. Kwa hiyo mimi nikawa nasema nikijifungua, jamani, yani nilikuwa nawaambiaga watu walionizunguka, si mnakaa miezi 3, mimi mwezi huo naanza kuacha mtoto nyumbani ili nirudi, kwa sababu pia na mtoto mwingine ambaye pia anatakiwa kumwangalia.
Mmoja.
Kwa hiyo baada ya kugundua mtoto sasa ana shida, kwa hiyo zile ndoto zangu zote zikazima. Yaani ile mipango yangu kwamba nitamwacha ndani ya miezi mmoja, sio nikatafute nikaanza kufanya kazi, hizo ndoto zote ziliishia pale. Kwa hiyo kiukweli siwezi kusema pale moja kwa moja kwamba hey, nilimwona ni wa baraka tu, kwa sababu ilikuwa kuna safari ya kujifunza, kumuelewa, kumpenda na kuanza kuona naweza kutembeaje na huyu mtoto. Kwa hichi kipindi cha mwanzoni karibia miaka 2, 3, 4 kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Sikuwahi kuwaza moyoni kwamba afe, sikuwahi kuwaza kwamba najuta kwa nini nimemzaa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani sikuwahi kupitia hizo nyakati. Lakini kitu peke yake nilichokuwa naona pale mwanzoni kama Mungu wangu, huyu mtoto naishije naye? Huyu mtoto maisha yanaendaje? Yaani kesho yake inakuwaje? Yaani vitu vilikuwa vingi kichwani ambavyo vilikuwa vinanifanya nakosa, yani nakosa ile hali ya kupambana na kuona sasa mimi maisha yangu ndio tena, yani habari imeisha, nitabaki tu hivi hapa chini hivyo. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu kidogo. Yaani naweza nikasema ni miaka 5, 6 ya kujitafuta tu na kuona huyu mtoto sio laana, baraka zake zikoje sasa?
No. Wow.
Kwa sababu mtoto amekuja, wazazi wengi wanaamini mtoto anisaidie, lakini mtoto mimi ndo namsaidia, na unategemea utamsaidia kwa muda mfupi, lakini unajikuta umemsaidia kwa muda mrefu na uko peke yako unapambana we kama mama.
Mrefu.
Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu, namuona kama baraka sasa hivi, kwa sababu naona tu maisha mengine yanaendelea baada ya kumkubali na kuona sasa hakuna namna nyingine ila tu namwachia Mungu mwenyewe. Hapo ndo nilipoanza kuona baraka za mtoto wangu. Namfurahia, namlea kwa ujasiri, namtunza. Basi tunamtegemea Mungu kwamba yeye amenipa, yeye ndo anajua sisi tutaishije. Yeah.
That's very powerful.
Yeah.
Natamani kujua siku ya kwanza ambao unampokea hii baraka, uliona kwamba okay, nimejifungua mtoto ambaye ana ulemavu au ulimpokea akiwa mzima? Experience ilikuwaje hapo?
Okay. Kwanza mimi nilikuwa naona watoto wenye ulemavu huko barabarani au watu wengine wanalea watoto, maana ulemavu kwa aina nyingi nyingi.
Yeah.
Sasa hao wenye utindio wa ubongo, na kipindi hicho kulikuwa kuna majina ambayo mimi nilikuwa nayajua ambayo sio mazuri, lakini ndio yalikuwa yanatambulisha ile hali yao. Utasikia huyu mtoto ni tahira, huyu mtoto ni zezeta. Kwa hiyo ulikuwa unaelewa zaidi, kwa sababu hata jina la kitaalamu pia mtu unakuwa hulijui, kwa sababu sio maisha yako, yani hauko nao wale watu, hujui hivyo.
Ulijui.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kujua kwamba huyu mtoto ni tayari naye ana ulemavu au ana huo utindio wa ubongo. Nakumbuka nilipojifungua, nilijifungua kawaida tu na sikukaa sana hospitali, nimejifungua kama leo alfajiri, kesho yake nikaruhusiwa nyumbani. Kwa hiyo kurudi nyumbani ananyonya vizuri, na namshukuru Mungu nilikuwa na maziwa mengi. Kwa hiyo alikuwa ananyonya, kwa hiyo kaka anachangamka haraka haraka.
Wow.
Lakini siku ya tatu akawa akinyonya, hanyonyi vizuri, analalamika kama mtoto mwenye homa kali. Mimi sasa yote nimekuja kuyajua baadaye. Kwa hiyo kumbe zile kulalamika alikuwa kweli anapata homa kali na alikuwa anapata degedege. Lakini mimi sina hizo experience. Na ndio hivi siku hizi kimjini mjini tu umejifungua mtoto uko labda tu mwenyewe na mabinti wenzio, kwa hata hamna experience yoyote ya kuona mtoto labda mbona yuko hivi au yuko hivi, labda kuna shida. Kwa hiyo nikasema ngoja nimpeleke hospitali. Kwa hiyo ile Jumatatu yake natoka naye nje ndo naona mtoto wangu ni wa njano mwili mzima. Kwa sababu wanasema pia njano ukiwa ndani ya nyumba unaweza usione mpaka utoke kwenye mwanga mkali.
Okay.
Basi kwa hiyo nikasema ni ngoja tuende hospitali. Kwanza nikagoogle, nikaingia mtandaoni, homa ya manjano. Yaani nikakutana na dalili zote ambazo tayari mtoto wangu anazo.
Kwa hapo nikachukua usafiri mpaka hospitali. Kufika hospitali, kama unavyojua madaktari, aliyenipokea akaniambia, mtoto umnyonyeshi huyu. Unaona wazazi wa siku hizi sijui nini. Nikasema ni angejua na maziwa yanamwagika. Na ashaje kumnyonyesha mtoto wangu mwenyewe. Kwa pale pale nikapewa rufaa, naenda hospitali nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka tunafika usafiri mpaka kutoka huku na ninapoenda, mtoto kishapata degedege si chini ya mara 5 mara 6 njiani. Lakini mimi sijui kama ni degedege. Kwa kuna muda kalikuwa kanakaza tu, kananiangalia tu hivi, kanashangaa muda mrefu. Na hisi tu ananiangalia, lakini unajua tena mtoto akiwa mdogo pia sio kwamba anaona eh. Kwa hiyo nikanasema Mungu wangu, au yani sielewi chochote. Kwa hiyo tunafika hospitali wananiambia mtoto amepata degedege. Alikuwa na homa kali, kwa hiyo tumeshampa dawa ya kutuliza homa na nini, lakini tunakulaza. Haurudi nyumbani. Kwa akalazwa pale akahudumiwa, lakini ile siku usiku wake akawa hanyonyi tena, yani akawa yuko kwenye koma, amelala tu, kwa haamki, hafanyi chochote. Wakanihamisha hospitali kubwa nyingine Muhimbili. Kwa hiyo nikatoka pale na ambulance mpaka hospitali, lakini wakati huo nimembeba mtoto wangu, yani namuona ameshakuwa anazidi kubadilika rangi. Ile njano tena sio, ninaona hiyo kijivu. Kamevimba fulani. Yani hiyo picha mpaka leo waga ninayo. Kwa hiyo I was like, Mungu wangu, mtoto kwa hiyo anakufa huyu. Nikiwa njiani. Lakini tulivyofika hospitali wakampokea moja kwa moja ICU. Wakaniambia mama utarudi baada ya masaa 3 kumuona mtoto. Kwa hiyo nikarudi baada ya masaa 3, kamelala tu. Akaniambia muangalie tu, mbadilishe diaper kama ana uchafu hivyo. Baadaye sasa ndo naona ile tumbo limenywea. Daktari ndo akaniambia unaona haya maji yote yalikuwa yamejaa kwenye tumbo la mtoto. Kwa hiyo mtoto alikunywa maji machafu wakati bado sijajifungua. Kwa hiyo ameyatoa yale maji, baadaye mtoto kweli akarudi kwenye hali ya kawaida, lakini tulikaa siku 7 bila mtoto kuamka. Kwa hiyo yuko tu pale amelala, mimi amewekwa na hiyo manjano sasa, wakamweka kuna kipimo, mashine inaitwa phototherapy kama sijakosea jina, akawa anawekwa kwa ajili ya kuondoa hiyo njano. Kwa hiyo amekaa pale siku 7. Kwa hiyo mimi kila nikienda nambadilisha tu diaper, naambiwa mbebe mkumbatie, na mhold mtoto wangu. Watu wazazi pale nawaona wanavyohangaika, wanaambiwa kamua maziwa umpe mtoto. Mimi ya kwangu ni yanamwagika, ni kama vile umwambie ngoja nikusaidie.
Unatamani naomba nikusaidie.
Basi lakini Mungu ni mwema, tukakaa siku 14, baadaye mtoto akazinduka, wakaniambia mpe maziwa kwa kutumia bomba la sindano. Nikawa nampa kidogo kidogo, baadaye jaribu kumnyonyesha ananyonya, wakaniruhusu. Kwa hiyo mimi nilivyoruhusiwa nikajua kwamba tumeshamalizana na manjano, sijui degedege, kila kitu. Mwanangu sasa ni mzima. Kwa sababu tumekaa hizo wiki 2 tu. Kwa hiyo tumerudi nyumbani wiki kama ya 3. Tumekaa, nikaambiwa baada ya miezi 3 urudi naye kliniki. Kwa ile miezi 3 kwa amefika, tunarudi kliniki bado shingo haijakaza. Lakini sikuwaza kama shingo kwa nini haijakaza. I was like labda tu bado muda wake hujafika. Nikaambiwa njoo baada ya miezi mingine 3. Kwa hiyo nilivyorudi mtoto wa miezi 6 ndo hapo sasa maswali yakaanza. We, mbona mtoto kama shingo haikazi? Mbona kama hivi jamani, hapana, hii sio sawa. Akilala shingo anaitupa peke yake. Kwa hiyo ukirudi kliniki mwambie daktari. Kwa nilivyorudi
Kwa hapo ulikuwa hauna idea yoyote.
Sina idea ya chochote. Mimi nachojua tena alikuwa ananenepa vizuri. Kila mwezi anaongezeka kilo. Anakuwa vizuri mzuri mtoto wangu. Kwa hata kuwaza kwamba eti sijui shingo hamna, hata mawazo hayakuwepo. Kwa hiyo nimekuja kurudi hospitali ndo namuuliza daktari sasa mwanangu mbona hakazi shingo? Ana miezi 6. Akaniambia si unajua mtoto alipata manjano, alipata degedege. Kwa hiyo alipata madhara kidogo kwenye ubongo. Kwa hiyo itachukua muda. Mwanzishe mazoezi. Lakini wakati huo afanye kipimo cha kichwa. Ili kuweza kuona kama kwenye ubongo kuna shida gani. Basi nikafanya hicho kipimo. Kwa hicho kipimo ndio kikaleta majibu kwamba mtoto wangu wenyewe wanatumia neno kuumia, kwamba ameumia ubongo, kwa hiyo amepata utindio wa ubongo. Kwa hiyo hizo taarifa sasa naambiwa na specialist wa watoto pale pale Muhimbili. Kwa hiyo nikahoji. Yaani hicho kilichonisaidia mimi ni hicho kwamba yani daktari niambie vizuri. Yaani sielewi. Yaani sawa na utindio wa ubongo. What next? Itakuwaje? Ndo naambiwa sasa atachelewa kila kitu. Hatua zote za ukuaji wa mtoto hazitakuwa sawa kama mtoto wako wa kwanza. Sio mtoto alikaza na miezi mingapi? Nawaambia sasa hivi ana umri gani? Hivyo sasa basi hatakuwa sawa kama yule mtoto wako wa kwanza. Atakuwa lakini kwa taratibu.
Ulipokeaje taarifa hiyo?
Yaani unajua pale unakuwa kama akili yako imefungwa hivi. Yaani unakuwa unaona kama okay, kwa afanye mazoezi. Yaani mimi nilikuwa naamini zaidi kwenye mazoezi. Kwa ile kwamba pale pale kuanza kuchanganyikiwa, sijui mwanangu hatatembea, mwanangu hataongea, sijui nini. Hayakuwa mawazo yangu kabisa. Kwa hiyo nilichokuwa naambiwa tu sasa hivi inabidi aanze mazoezi na kuna dawa atakuwa anakunywa ili asipate hiyo degedege, maana alikuwa anashtuka shtuka sana. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ilikuwa tu ni dawa na mazoezi na chakula.
Kwa hiyo nikawa napambana kuvipata hivyo. Kwamba mazoezi nampeleka kila siku kila siku kila siku, lakini siku zinazidi kwenda hakuna mabadiliko. Yaani ndo kama kulegea anazidi, ndo kama kupungua mwili wake alivyokuwa mnene vizuri unapungua, kwa sababu kunyonya aliacha kunyonya akiwa na miezi 6 yeye mwenyewe tu akawa hataki kunyonya, kumbe hana uwezo wa kuvuta, akivuta sana anakosa hewa, hawezi kupumua. Kwa hiyo akawa hapendi. Kwa hiyo nikawa napambana hivyo, mwisho wa siku akawa anapaliwa sana. Kumbe amepata madhara hata kwenye hiyo mishipa ya chakula huku, ufahamu na mfumo wa chakula kumekuwa kuna changamoto. Kwa hiyo ukimpa vitu anapaliwa mpaka ikafikia hatua sasa hawezi kula kabisa. Wakasema aanze kula kwa kutumia mpira, akaikiwa mpira wa puani, akawa anatumia hata tukiwa nyumbani. Kwa hiyo namblendia chakula chake nampitisha kwenye mpira. Baadaye ikawa bado anashindwa kabisa hata akila kwa mpira makohozi, mate yanakuwa mengi, anapaliwa. Kwa hiyo ikabidi wamwekee mpira wa tumboni. Kwa hiyo akatobolewa tena sehemu ya tumbo, akawekewa mpira wa kumpitisha chakula pale. Kwa hiyo ameenda na hizo hali mchanganyiko mchanganyiko hivyo, tunalazwa tuna nini, lakini ile hali kabisa kwamba sasa anasema maisha yanaendelea, imenichukua muda. Imenichukua muda toka siku nilipofahamu kwamba sasa anautindiwa ubongo akiwa na miezi 6. Kwa hiyo ikanichukua muda ku accept kwamba sasa maisha yameshabadilika na inabidi niishi kulingana na hali ya mtoto wangu. Ilichukua kama miaka 3 mbele. Yeah.
Wow. Kwa sababu unakuwa bado upo, ulikuwa kwenye ile sintofahamu, una figure out kwamba inaenda kuwaje, inafanyaje, unajifunza kumpenda, unajifunza kukubali the situation.
Yes. Yani kabisa. Vitu vingi. Yes.
Siku ambayo umekubali situation na ukasema Mungu, nimejua ni hivi. Unaikumbuka hiyo siku na ilikuwaje?
Yani sikumbuki exactly ni siku gani au ni wakati gani ambao nilisema sasa nimekubali hali hiyo ya mtoto na niweze kutafuta njia nyingine, kwa sababu nyakati zilikuwa zinakuja mchanganyiko. Kuna muda unakubali, kuna muda unarudi tena chini, unalia, unaona haiwezekani, lakini kuna muda tena unasema hapa sasa inabidi niwe mzima kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtoto wangu.
Kabisa.
Kwa sababu kwa hali hiyo sasa hata mwenzangu mwenyewe alisema hapana kwa mtoto, yani hakutegemea kupata mtoto kama yule. Kwa hiyo yeye kwake akaona hawezi kushirikiana pamoja na mimi kwenye malezi ya huyo mtoto. Kwa hiyo ina maana mahusiano yangu mimi naye akawa ameishia pale.
Yaani kwamba hapana kwa sababu ya mtoto amekuwa hivi.
Ehe, mtoto amekuwa hivyo. Kwa hiyo mahusiano yetu yakafia pale. Kwa hiyo ina maana nikawa sasa kwenye safari kwanza ya kuishi peke yangu na kulea mtoto peke yangu.
Single mother.
Kwa hiyo hizo nyakati zilikuwa zinakuja mchanganyiko. Kuna muda nilikuwa najisikia niko vizuri, lakini kuna muda nikifikiria sina kazi, sina hela, sina mtu wa kunisupport, sijui naanzia wapi, unahisi tena kama kuchanganyikiwa akili. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, ile kuona kwamba okay, mtoto maisha yanaendelea, huyu mtoto hajafa leo, hajafa jana, yuko hai. Lakini pia na mimi na majukumu yangu. Yaani inabidi nimtafutie huyo Esther mwenyewe sasa, na yeye Esther yuko wapi?
Kabisa.
Ana hali gani sasa hivi?
Kabisa.
Esther anasaidiwaje? Ehe, kwa hiyo nashukuru sana, kilichonisaidia sana ni maombi.
Okay.
Maombi na kanisa ambayo nilikuwa naabudu, kwa hiyo ni kutiwa moyo na neno la Mungu tu. Yaani nilikuwa siwezi kutiwa moyo na mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ananitia moyo asubuhi, jioni ameshanigeuka.
Kabisa.
Unakuta ameshachoka na kisha kuacha na mambo yake.
Nilikuwa nataka
Amekusaidia asubuhi, jioni naye ana familia yake huko ina matatizo kibao.
Kabisa.
Kwa mimi ilikuwa ni maombi na kumwangalia Mungu kwa miguu yote na mikono yote. Hicho ndo kilichonisaidia. Kwa kukumbuka exactly lini sikumbuki kwa kweli. Yeah.
Na siku ambayo umeshare hiyo habari na ndugu zako au mtu wako wa karibu wa kwanza kushare nayo hiyo habari, ulipata hofu gani kumwambia na yeye aliipokeaje?
Kwa sababu mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni yeye baba mtoto wangu.
Oh.
Kwa hiyo situation ambayo hayo majibu nilivyopewa hospitali. Kwa sababu alikuwa anafuatilia, umeenda hospitali, umeambiwa nini? Yaani mtoto ana shida gani? Maana hiyo toka umejifungua ni hospitali na wewe, hospitali na wewe. Sasa majibu ya mwisho daktari anasema nini? Kwa hiyo ndio hiyo nilipokuwa namwambia sasa. Yaani maswali yake, yeah, sikuwa nimeyategemea. Kwa hiyo maswali yake yalikuwa kidogo hayana ile utu ndani yake. Yaani it's like nimezaa kituko. Yaani anyway sipendagi sana kuyakumbuka kwa sababu aliniuliza maswali mabaya kuhusu mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku nikagundua yale maswali yake yana kuniacha ndani yake. Kwa hiyo nikaamua tu kumwacha.
Kwamba hapa ni goodbye.
Goodbye.
Hapo usijitie moyo wala usijifariji. Hapa mama yani upo mwenyewe, endelea kutafuta namna ya kupambana.
Upo mwenyewe kwenye safari hii.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa nawaambia ndugu zangu. Unajua hata kwenye familia yangu sina story sana kwamba kuna mtoto wa namna hiyo. Yaani kabisa ile story kabisa kunifikia kwamba unamfahamu mama fulani au mtu sijawahi kuisikia.
Yeah.
Ila wao wanaweza kuwa na watu waliokuwa wanawajua huko. Kwa hata mimi nilipokuwa nawaambia kwamba mtoto ana, maana ilikuwa maswali kama hayo, umelazwa leo kesho, yaani madaktari wanasema nini?
Okay.
Naambia mtoto ana utindio wa ubongo, ni mlemavu. Kwa yani sijui. Kwa wote hatukuwa na majibu yaliyonyooka kwa sababu ni kitu kigeni kwenye familia. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki tu wananiangalia mimi kama mama. Umeambiwa nini? Mazoezi. Kwa hiyo unapambana kumpeleka mazoezi. Umeambiwa nini? Dawa. Kwa hiyo tunapambana kwa staili hiyo, lakini kusema tulikuwa familia ilikuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba sasa kwa sababu hii hapa unatakiwa wewe ufanye 1 2 3. Kiukweli hatukuwa na hayo majibu. Kwa kubwa lilobaki ni kwangu mimi sasa mwenye huyo mtoto. Nipambane mwenyewe kufanya hizo research, kuuliza watu, kugoogle, kuangalia mtandaoni kunasema nini kwa habari ya hali ya mtoto wangu. Hicho ndo ambacho nilichokuwa nakifanya.
Wow. Life lilikuwaje? Hauwezi kutoka kwenda kufanya kazi kwa sababu naamini ule mtoto alikuwa anahitaji uangalizi. Maisha yalikuwaje kiuchumi? Wale watoto wanahitaji ana mahitaji yake naye kama mtoto na wewe haufanyi kazi. Life ilikuwaje hapo? Au ulikuwa unapata ile mtu unamwachia mtu unaenda kufanya vishughuli 1 2 3 then unarudi?
Hapana. Yaani maisha yalikuwa magumu jamani. Yaani maisha yalikuwa magumu. Kwa sababu anahitaji pampers, anahitaji maziwa ya kopo. Yaani anahitaji kuvaa.
Na ni gharama. Hivyo vitu vya watoto ni gharama.
Vyote hivyo ni gharama. Yaani aina ya watoto kama mtoto wangu, yaani option ni mbili. Uamue kumpenda na kuishi naye au uamue kumtelekeza mahali uendelee na maisha yako. Yaani hizo ni option mbili. Na ukiamua kuishi naye kama ambavyo niliamua mimi, ukubali gharama.
Kabisa.
Sio jambo jepesi. Yaani ukubali kujiacha wewe uanze kuishi maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mambo hayakuwa mepesi. Yaani mambo hayakuwa marahisi kabisa. Kwa hiyo maisha yalibadilika na ni kwa sababu niliamua kuambatana na mtoto wangu. Maana nilikuwa na uwezo hata wa kwenda tu kwenye mji wa mtu. Mbona watu wanaachaga watoto kwenye mageti?
Wanamweka mlangoni.
Ningetafuta geti moja hapo la kishua. Sina akili inafanya kazi. Natafuta mjengo wa maana nasema hapa mwanangu. Hapo unatoboa hapa goodbye.
Goodbye.
Kwa ningemwacha zangu pale mimi ningepotea. Lakini katika kitu ambacho nilisema kama nilikupata kwa mapenzi yangu, yaani mimi na wewe.
Nitakulinda.
Yaani hapa ni mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinisaidia kwenye hilo eneo. Sikuwahi kuwaza chochote kibaya kwa mtoto wangu. Kwa hiyo nikaanza tu kutafuta njia gani ya kuishi mimi na watoto wangu wote wawili. Sasa tunamwongelea mmoja kwa sababu huyo ndo yuko kwenye kamera, lakini kuna huyo binti yangu mwingine. Kwa hiyo wote wawili inabidi niwe salama mimi, lakini pia na wao wawe salama.
Yes. Huyu wa kwanza alipokeleaje hali ya mdogo wake?
Huyo alikuwa anaomba sana.
Wow.
Nakumbuka kipindi hicho mwanangu anakula na mipira ya pua sijui nini. Yaani maana mimi nilikuwa siombi. Yaani unajua kuna muda unafika hata hujui unaomba nini. Alikuwa anakataa hiyo hali ya mtoto kula na mpira. Ilikuwa inamtesa. Yaani ni sawa alisha accept kwamba na mdogo wangu ni mlemavu, lakini kwa nini anakula na hivi vitu? Yaani alikuwa anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naye Mungu alikuwa anasikiaga maombi yake. Yeye tu maswali yake ilikuwa mama fulani ana mtoto amejifungua. Hivi mtoto wake na Rehema nani mkubwa? Mwanangu mimi anaitwa Rehema huyu mdogo.
Wow.
Namwambia Rehema ndo mkubwa. Sasa mbona yule anatembea? Rehema atembei. Kwa alikuwa na vimaswali vingi vya kuumiza, yani vingi vingi. Na mpaka leo ukimwambia labda andika maombi unataka Mungu afanye nini? Yaani lazima ukivizia maombi yake utakuta ameandika, nimechoka hali ya mdogo wangu, naomba Mungu umponye. Yaani lazima ataandika hicho kitu. Kwa hiyo yeye alipokea kama dada na nikawa namtia moyo, naambia ni wewe una namna, inabidi huyu mtoto akujue wewe kama dada yake. Kwa hiyo akampokea kama mdogo wake na anampenda. Na akawa ananisaidia sana kumhudumia mdogo wake hivyo. Kwa hiyo maisha yalikuwa sio mepesi kiukweli.
Kabisa. Miaka 9
Miaka 9. Kwa hiyo baadaye nikaanza kutafuta namna za kujitafuta sasa kiuchumi.
kumtafuta Esther sasa.
Kumtafuta huyo Esther sasa alipo. Nikagundua bwana Esther ana nguvu.
Okay.
Nikagundua Esther ana akili.
Nikagundua Esther ana maisha, nikagundua Esther ana ndoto, nikagundua Esther ana malengo. Alafu nikagundua Esther ni jasiri.
Kitu gani kilikupa ujasiri wa kumpata Esther?
Maombi. Tarudi pale pale. Maombi. Na Mungu mwenyewe ilibidi tu yani ashuke yani hapo anisimamie. Kwa sababu nilikuwa nikijitazama nasema Mungu, yani ukiniacha hata dakika mimi sipo. Kwa Mungu alinisaidia sana. Kwa hiyo nikaacha kujihurumia, nikaacha kujitazama kama mtu niliyeshindwa, nikaacha kujitazama kama mtu nisiyekuwa na maana. Kwa hiyo sikumpa nafasi yeyote ambaye alikuwa anakuja na mambo ambayo yananiumiza. Yaani awe mtu wa karibu, awe rafiki, awe ndugu, yeyote ambaye nilikuwa nikigundua tu kuna namna moja ama nyingine utaniumiza kwenye eneo fulani, mimi nakaa mbali na wewe. Beta usinisaidie chochote, ufanye mambo yako. Lakini nilijitahidi kujiepusha na hayo makundi yote ambayo nilikuwa nahisi anaweza kaa na maumivu kwangu. Kwa hiyo nikaanza kutafuta nini naweza kufanya nipate hela. Kwa kabla sijafika kwenye kupata nini niweze kupata hela, mimi nilikuwa nawaomba watu mtandaoni.
Okay.
Nilikuwa nikiingia kwenye mitandao Instagram, naangalia nani mtu maarufu, labda anaongelea ongelea tu kama hivyo, labda wamama au sijui single mother au nini. Nasema okay, labda nikimwadisia story yangu ataweza kunisaidia. Na katika kufanya huko nikakutana na Faizali. Kama utaiona hii clip, I love you so much and thank you for your support. Sijui kama unanikumbuka jamani, mimi bado nipo. Sasa Faizali ndo akaanza kunisaidia na kundi lake fulani, alikuwa na wadada fulani. Kwa hiyo akaanza kunitafutia hela nikilazwa hospitali. Yaani wenyewe ndo kama ndo dada sasa. Wananitumia hela nikiwa Muhimbili, mhudumie mtoto, mtoto ale vizuri, sijui nini hivyo. Kwa hiyo nikapata watu tofauti tofauti kwa staili hizo ambao walikuwa wananielewa, kwa sababu issue ya kuombaomba sio kila mtu anaweza kukuelewa kwamba ni kweli unapitia kwenye huo wakati mgumu. Sasa nikaanza kubadilika taratibu taratibu. Ni kweli naweza kupewa 50,000, lakini nikipewa 50,000 basi na mimi na 5,000 yangu ambayo nilifanyia kazi fulani. Yaani sio hiyo 50,000 nikute sina kitu kabisa. Kwa mimi nikaanza kufanya kazi za usafi wa majumbani. Na niliweza kufanya kazi za usafi wa majumbani kwa sababu ndio kazi pekee ambayo nilikuwa naweza kwenda na mwanangu mgongoni. Kwa sababu nikwambie kitu, mtoto wako tu ambaye hana shida, huwezi kumwamini kila mtu kumwachia. Je, ambaye hawezi kusema nimepuu, na njaa, nasikia kiu, basi njaa sawa. Akiwa na kiu ya maji, anaombaje maji? Kwa hiyo nikaa sina namna, inabidi niende nikafanye kazi ambazo zinakuwa rafiki kwangu na mtoto wangu. Kwa hiyo nikaa nabeba mtoto wangu mgongoni, napika uji wake kama ni mtori kwenye chupa, na huyo mtu ambaye ananipa kazi namwambia kabisa mimi na mtoto lakini ni mlemavu ila asumbui. Kwa hiyo nilikuwa naomba nije naye, nitamlaza tu kama ni sebleni au wapi, nitafanya shughuli zangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sikuwahi kupata unyanyapaa kwenye hizo nyumba ambazo nilikuwa nawafanyia kazi. Kuna wengine tena walikuwa wanapenda kunisupport. Ehe, kwamba sawa njoo nini hivyo. Kwa hiyo nikaa naenda na mtoto wangu namlaza, nafanya usafi, nafua, na deki, nafanya kila kitu, muda wa kumlisha naenda nampa chakula hivyo. Tukimaliza nalipwa hela yangu, nabeba mtoto mgongoni naenda. Lakini pia kuna nyakati ambazo nilikuwa nalazimika kumwachia mtoto ndani, nilikuwa namfungia ndani. Sio kwa ubaya, beta abaki peke yake kuliko abaki na mtu mwingine ambaye simjui. Nikakutana na story hapo nikafa mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naona natandika kitandani, natoa manguo, na shusha neti, namchomekea vizuri, na kisha tu nimemlisha ameshiba, namlaza hapo kitandani kwa sababu hawezi kumove. Kwa hiyo naenda mahali ambako najua huku siwezi kufanya kazi na mtoto wangu. Kwa hiyo naenda nafanya hiyo kazi. Nitatumia tu gharama, bodaboda lazima nirudishe kwa wakati ili pia kuokoa ule muda. Kwa hiyo nilikuwa saa ingine anaweza akapita hata masaa 4 6 yuko peke yake hajala. Kwa hiyo nikirudi nitamkumbatia, nitamwambia sorry, nitamwambia nilikuwa kazini hivyo, namlisha chakula, maisha yanaendelea. Au kama na mtu nayemwamini jirani, nitamfungia mtoto lakini fungu labda itakuwa kwake. Kwa hiyo nitamwambia tu utanisaidia muda fulani kumlisha mtoto. Yaani yule ambaye nilikuwa naona ana interest. Lakini nikikuona hauna interest nilikuwa siwezi kukuachia mtoto wangu. Kwa hiyo nikaa naishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo nimepambana kwa staili. Nimefanya vitu vingi vingi. Yaani Esther anafanya usafi, Esther anapika, Esther anafua. Nikaingia Esther kwenye UMC. Yaani kote ambako najua tu huku nitapata chochote kitu.
Kipato.
Ehe, kwa sababu pia yale maisha ya kuombaomba pia ilifikia hatua na mimi nikaa nachoka. Kwa sababu pia unadharaulika. Yaani ukiwa ombaomba kiukweli kuna dharau inakuwepo, heshima inakuwa haipo, watu kukuamini, unakosa marafiki, unakosa network kwa sababu sasa huyu ukimuita dakika 2 hapa ataanza kukuambia sina papers. Na kila mtu ana stress yake. Kwa hiyo ikawa hiyo hali nikaa siipendi. Kwa hiyo nikanambia Mungu hebu nisaidie. Yaani nisaidie. Na sasa unaona nilivyo na mwili hivi, mimi sikuwahi kupungua.
Ile kuwa eti mwembamba, yani na shida hamna. Kwa sasa ili limwili hivi ninavyoongea afu nasema una buku kweli? Si unataka kutupiga? Kwa hiyo nilikuwa ni mwenyewe nikikaa mwenyewe najitafakari, nasema Mungu nisaidie mwenzio ili nisipate hii aibu.
Unajitathmini, unasema,
Lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu kwa sababu zilikuwa ni nyakati napita kwa ajili ya kuja kwa labda daraja kwa mtu mwingine. Kwa Mungu alikuwa ananishika mkono. Kwa hiyo nikawa napata hizo connection, nawaambia watu mimi nafanya hiki jamani, nipe tu, nitakuja tu. Kuna wengine wakawa wananiambia yani mimi wewe ni labda yeye ni mdogo kwangu. Anasema jamani Daesta, mimi kabisa, anambia wewe si unanipa hela? Kwani nafanya bure? Kwa hiyo nikaa nikigundua kama huyu mtu ambaye anataka nipe kazi ni mdogo kwangu, ninachokifanya yani najitahidi kujionesha, yani wewe unaweza ukanituma chochote. Hujanituma mimi nimeshafika. Yani hujasema hivi mimi nimefanya. Najiongeza ili kufanya ule mtu awe huru pia wakati mwingine kuniita. Kwa hiyo ndo kazi ambazo nilikuwa nafanya kabla ya kufika huku kwenye Jiko la Fasoso. Huku kwenye Esther nikaa ndo nafanya hivyo.
Yeah, ushawahi kufeel kujitenga na jamii, wewe mwenyewe kujitenga, yani ukasema okay, mimi nitadili na mtoto wangu, ukaitenga jamii. Yani kwa lugha rahisi labda situation yako ishakupelekea kupata depression.
Kujitenga, yani kujitenga kiukweli. Kiukweli mimi nimejitenga. Sio tu miaka ya nyuma.
Ndio maana umetafakari.
Yaani imebidi tu hapa Mungu anisaidie kunikumbusha. Sio kwa ubaya. Wala hata mtu usinichukulie kwa ubaya. Kujitenga, kiukweli nimejitenga. Yaani lifestyle niliyoipita kwa miaka 8, 9 imenifundisha vitu vingi sana.
Kabisa.
Vingi, vizuri, vibaya, vyenye huzuni, vyenye furaha. Nimelia sana. Mimi mpaka saizi kuliaga naonaga kama hebu ninyamaze. Nalilia nini kwanza? Nini? Sina hela mchele. Jamani, wewe. Kwa hiyo nilishavuka vitu vingi. Havijanikomaza kwa ubaya. Mimi sio sugu kama yule mtu anaweza akasema yani mimi utaniambia nini? Yani so vile. Vimenifundisha nidhamu ya maisha. Yani lifestyle niliyopita vimenifundisha nidhamu, vimenifundisha unyenyekevu, vimenifanya kuwa mtu ambaye nathamini watu wengine, naheshimu watu wengine bila kuangalia mazingira yao. Kwa hiyo maisha yamenifundisha hivyo. Lakini kwa habari ya kujitenga, nimejitenga, lakini sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Sio yule mtu ambaye najikatia tamaa ya maisha kwamba hey, nataka tu hata nikifa yani hata gari linigonge. Huko namshukuru Mungu sijawahi kufikia hizo hatua. Lakini kwa maana ya kujitenga, nimejitenga na vitu vyote vinavyoniumiza. Yaani chochote tu mimi hata stress.
Ulishawahi kupata bad comment kuhusu familia yako, kuhusu mtoto wako? Yaani unaenda sehemu ukatreatiwa tofauti kutokana na hali ya mtoto?
Yaani sijawahi kutreatiwa ile wazi. Kwa hiyo nitakuwa muongo. Yaani sijawahi kuoneshwa. Mimi hata mtu akisema mwanao amewahi kusema maneno mabaya, sijawahi kuyasikia. Kwa sababu nimeanza kujitenga muda mrefu. Na hiyo kujitenga kwangu kumenipunguzia vitu vingi, kutokusikia, Kumeniprotect kwamba mtoto wangu she's beautiful, she's yani I love her so much, yani ni mzuri, nampenda, namfurahia.
Kumekuprotect. I like
Nimemaliza. Kwa kutaka kujua eti wewe umesema nini kuhusu yeye, hiyo sikuwa na entertain kabisa. Ndio maana nimekwambia nikigundua tu kwamba huyu mtu ataleta maumivu kwangu faster, na Mungu amenipa hiyo neema. Yaani nikikugundua katika maongezi yako na katika safari tunayoenda utaniletea maumivu, mimi chapu kwa haraka naangalia upande mwingine. Kwa hiyo bad comment mimi sijai kuzisikia. Kama zipo labda zilishia huko huko. Na kwenye upande labda kusema sasa wa familia, nina familia na watakuwa wananiangalia. Lakini ukweli sisi tunajuana jamani. Tunakutana wapi? Sisi tunajuana. Kwa wao wanajua wanachokifanya kwangu na mimi ninajua. Ambayo sasa kwa sababu bado maisha yanaendelea, sioni kama kuna haja sana ya kuweka mtandaoni, lakini ukweli wao wanajua, ndugu zangu mnajua. Mimi naamini mnaniombea. Hicho. Lakini kusema kwamba waliongea, wakatamka, wakanitenga, ni ile hali tu inafikia hatua wewe mwenyewe unajiongeza. Hali ya mtoto wako unaijua. Wapi unaenda. Kuna siku moja nilikuwa natafakari, niliona posti mtandaoni ya watoto. I was like, jamani, si nimbebe tu mtoto wangu na sisi twende. Lakini nikasikia moyoni, wewe umeitwa. Kwa hiyo hicho kitu kikanifundisha pia, popote ambako hujaitwa, ukienda utakuwa kituko. Kwa sababu unaenda kwa watoto ambao wanatembea, wana miguu, wanafanya mambo yao. Wewe mwanao amelala tu, anatema udenda, mara amekohoa unavyomlisha. Sasa kwa nini wadisturb watu wengine? Nenda sehemu ambayo unajua hapa, huyu kageukia huku shingo, huyu akitembea mkono umefanya hivi. Kwa unakuwa comfortable kwa sababu hakuna No, serious.
Unajua Esther unachekesha.
Kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ambayo hujaitwa, utajisikia vibaya, watu wataanza kukushangaa. Let's say ni event fulani imeandaliwa ya watoto, michezo. Matokeo yake utafanya watu waanze maskini jamani.
Wanakuonea huruma wakati wewe umeshavuka.
Mwingine wakati wewe mwenyewe umeshavuka. Lakini pia utafanya watu waache kuconcentrate na mambo yao walioyaandaa, wanaanza kuconcentrate na mtoto wako. Si unaelewa? Kwa mimi hicho kitu pia nimejifunza. Na nilichojifunza pia kitu kingine, hata haya machozi yetu. Unaona kwa mfano samaki hatujuagi kama analia. Si yuko kule kule kwenye maji.
Kabisa.
Ukute kuna muda analiaga huko, kaumizwa huko labda na mpenzi wake, sisi hatujui. Sawa? Ni hivyo hivyo kuna watu ambao ukilia sehemu ambayo machozi yako yanafutika, sisi hatutajua. Lakini ukitoa yale machozi yako barabarani, tutayaona. Na sometimes hata watu wanaoombaga msaada, labda mtu unaonaga ile yuko sehemu anataka kuomba msaada, let's say wa kitu fulani, labda anataka kukabwa au kuibiwa. Kama atapiga kelele sehemu ambayo waliozunguka wote ni vibaka, do you think atapata msaada? Kwa amepigia kelele sehemu ambayo sio sahihi.
Bure.
Lakini akipigia kelele ambayo kuna watu wema wanapita, wale watu wema watamsikia.
Kabisa.
Kwa mimi nimejifunza hivyo ili kujipunguzia mwenyewe depression, kujipunguzia mawazo, kujipunguzia tu kusemwa semwa na watu. Just do mambo yako mwenyewe, furahia na watu wanaokufurahia, mchanganye mtoto wako kwa watu ambao wanamfurahia kumuona. Maisha yanakuwa mepesi.
Kabisa. Rehema Simfukwe.
Yes.
Kupitia kituo chake cha Dorcas, ulikutana naye vipi?
Okay. Sawa. Rehema Simfukwe nikutana naye mtandaoni.
Okay.
Kama ambavyo nilikutana na watu wengine mtandaoni.
Okay.
Ehe. Kwa sababu niliona kile anachokifanya wakati anatambulisha kwa habari ya nyumba ya watoto, na mimi nikawa interest. Kwa hiyo nilimtafuta kwa kupitia huko mitandaoni. Na namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Rehema. Aliweza kurespond vizuri, hanijui, hatujawahi kuonana popote. Nikamuuliza situation ya mtoto wangu, akaielewa, tukakutana, tukakubaliana na akampokea mtoto wangu, ambako mpaka sasa hivi pia ndo anahudumiwa pale kwenye hicho kituo cha Dorcas.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umeona kama Mungu amejibu maombi yako?
Yeah, kiukweli, kwa sababu wakati naombaga Mungu anisaidie vitu vingi, nilikuwa sikumbuki katika majibu ambayo amejibu kwamba hicho kitendo cha mimi mtoto wangu kupata sehemu ya kuhudumiwa ni sehemu ya maombi. Ila nakumbuka na mtumishi wa Mungu ambaye nilimshirikisha, nikamwambia nimepata sehemu 1 2 3. Yeye ndo akanikumbusha. Akasema alikuwa ni maombi yako. I was like, hivi Mungu naye nilimuomba vitu vingi. Akaniambia alikuwa ni maombi yako. Nikasema okay, lakini kweli nilikuwa natamani yani Mungu anisaidie. Kumbe amenisaidia kwa namna hii. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni majibu yangu yamejibiwa.
Kabisa.
Yes.
Kumwacha, mnakuwa mnawaacha muda wa mchana.
Yeah, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio maana wewe unaenda kufanya shughuli nyingine.
Kwa kama una mambo yako unaenda kufanya, lakini jua jioni utakuwa umfuate mtoto.
Kwa hapo umemwacha huko.
Yes.
Tunashukuru sana for that, kwa space kama hiyo, kwa sababu imefanyika baraka, imefanya wewe ujipate.
Yeah. Kabisa.
Na jiko la Fasoso ndo likaenda kuzaliwa.
Kabisa. Jiko. La Fasoso. Ehe, yeah.
Jiko la Fasoso ni nini?
Jiko la Fasoso. Kwanza Fasoso, yani Fasoso ndo Fasoso.
Okay.
Fasoso ni kirefu chake ni Family and Society Solution.
Wow.
Zamani wakati nafanya hizo kazi zote nilizokutajia, nilikuwa nafanya usafi. Hapo hapo Esther unamkuta sengine nimepata kinafasi huko kanisani wapi, nimekuwa MC wa jambo. Sasa nikawa napata shida kuposti. Na posti wapi hivi vitu vyote? Maana sengine mimi nilikuwa naenda paka mashuleni kuongea na watoto, kuwatia moyo, jamani someni, mimi mwenzenu nilicheza. Ehe, so rahisi huku duniani, sio kwepesi. Sasa hivyo navyo vinapostiwa wapi? Huyo mtu akiingia kwenye peji yangu mimi anakuta usafi, vyombo vinaoshwa, MC umo. Kwa hiyo siku moja nikamwambia Mungu, naomba unipe jina moja ambalo litajumuisha hivi vitu vyote ninavyovifanya, ili nikiposti mtu asishangae. Yani akiingia kwenye peji ya Fasoso akikutana na hivi vitu vyote hatapata maswali mengi.
Anakuta comment.
Kwa hiyo ndo nikapata hilo neno Fasoso. Kwa hiyo ikawa ni Family and Society Solution. Kwa hiyo ukija kwenye family utaniambia njoo tuoshe vyombo, njoo sijui kuna wageni, njoo tupikie, utaniona niko hapo. Ukija kwenye jamii nitakwambia mimi ndio hiyo content creator, nitakufanyia matangazo ya biashara. Ukija huku mimi ni MC Fasoso, utaniita kwenye MC, nitakuja nikufanyie kazi zako.
Wow.
Kwa hiyo peji moja ikawa inabeba vitu vyote ambavyo ninavifanya. Kwa hiyo Fasoso imezaa jiko la Fasoso. Lakini jiko la Fasoso humo utashangaa Fasoso ana juisi za Fasoso.
Kabisa.
Kuna Fasoso karanga za mayai. Ehe, kuna Fasoso spices. Kuna Fasoso viungo vya pilau. Kuna Fasoso sijui viungo vya chai. Kwa hiyo Fasoso ni brand name, liko tu hivyo. Lakini maana yake ni kwamba kwa sababu nafanya huduma zote za kijamii nimeziingiza kwenye sehemu moja. Lakini sasa tukija kabisa kwenye hilo jiko la Fasoso ambalo ndo limetambulika na ndo liko huko mtandaoni, jiko la Fasoso ni jiko kama majiko mengine. Kwa hiyo linafanya huduma zote zinazohusu jiko. Kwa hiyo hapo sasa hivi tutakuwa na jiko la Fasoso, tutapika. Watu mtakuja pale pale kula. Lakini jiko la Fasoso unaweza ukalialika likaja likakupikia nyumbani kwako.
Umepata wageni 10, 20.
Umepata wageni 10, 20. Unataka tu siku familia yako ile chakula cha tofauti. Jiko la Fasoso. Anakuja, ni jiko linalohamika. Anakuja anakufanyia huduma hapo nyumbani. Lakini pia jiko la Fasoso linaweza likakuuzia vitu kama hivyo viungo vya chai, viungo vya chakula, viungo sijui nini, mboga zote za nyumbani, vyote ambavyo unaweza kuvipika nyumbani. Jiko la Fasoso linaweza likakuandalia. Let's say mtu anataka maharage yaliyochemshwa, mtu anataka kuku ambao labda wana viungo, mtu anataka sijui pengine hata karanga hizo za mayai, mtu anataka juisi, mtu anataka yani vitu vyote. Kwa jiko la Fasoso ni jiko kama ambavyo liko nyumbani kwako pale. Lakini hili ni jiko ambalo sasa linafanya vitu vingi kwa mara moja.
That's nice.
Yes.
Mimi nilichopenda na nilichojifunza kwako ni confidence, kujiamini kwamba kutotia huruma. Sometimes Mungu anaangalia nguvu yako. Kuna nguvu kubwa sana Mungu ameweka ndani yetu. Kupitia hizi biashara ambazo unazifanya zinakuingizia kipato na bado unazidi kuona utukufu wa Mungu. Jamani, Esther John, Jiko la Fasoso, mkamfollow Instagram, si ndio?
Kabisa. Yes.
Tutajie namba yako kama una sherehe, una wageni wachache nyumbani kwako, mwalike. Unavyokuwa unamwalika, anavyopata ile tenda, na yeye anaweza kumlea mtoto huyu, unakuwa umefanyika baraka.
Yes.
Baraka sio lazima kuna watu wanatafutaga sehemu ya kwenda kutoa msaada, lakini huwezi kujua kumuungisha mtu ni umempa tabasamu, right?
Yes, yes.
Tutajie namba yako.
Namba yangu ni 0767 44 54 92. 0767 44 54 92. Ukinipigia hapo utaniambia tu unataka huduma gani kutoka Jiko la Fasoso. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu pamoja na vilio vyote na aibu zote na changamoto ambazo mimi nimezikutana nazo, kiukweli Mungu amenipa huo moyo wa ujasiri, huo moyo wa utulivu na kuona nina nini mkononi.
Kabisa.
Badala tu ya kunipa 5,000 yako leo, alafu kesho nikarudi tena kukwambia naomba 10,000, unakuwa hujanisaidia sana. Lakini ukiwa mteja wangu kwenye huduma ambayo mimi naitoa, utakuwa umenisaidia. Unaweza usiwe wewe, lakini ukamwambia mtu mwingine, ukamwambia mtu mwingine, na nikutie tu moyo mteja wangu.
Kabisa.
Natoa huduma nzuri.
Mteja mpya.
Natoa huduma nzuri. Sitoi huduma kwamba yani sitaki uje kwangu useme ana mtoto mlemavu, kwa hiyo sasa tutafanyaje tena mabokoboko ameyapika hajaiva. Huyo mtoto ni kweli ni baraka, Mungu ameshanipa, tumeshamkubali wote mimi na wewe, lakini mama yake lazima maisha yaendelee ili aweze kumsaidia huyo mtoto na watoto wake wengine, lakini pia na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukija kutaka huduma Jiko la Fasoso, utapata huduma nzuri sana tena yenye ubora.
Kabisa.
Yeah.
Umenichekesha, ujue unafaa kuwa comedian. Eti amepika mabokoboko.
Tutafanyaje tena ndo tumsaidie?
Yeah, that's very nice.
Sitaki hivyo. Yeah.
Una ushauri gani kwa wamama? Kwa sababu sasa hivi wamama wanapitia shauri nyingi nyingi mbalimbali, kuna lot of information kwenye social medias ambazo zinatufanya mama mpya tuchanganyikiwe, hatujui nini cha kufanya. Wewe kwa kupitia uwanja huu wa Motherhood Africa, una ushauri gani kwa wamama wapya?
Okay. Mimi ushauri wangu kwa mama wapya, kwanza kabisa mimi nataka tu nikwambie wewe ni mama wa thamani sana. Na sifa ya mama inaanza baada ya kujifungua kwenye ile safari ya malezi. Pale ndo tunajuaga mama au mama bora au mama au bora mama. Kwa hiyo wewe kama ni mama mpya, unachotakiwa kufanya kwanza, pata muda wa kumjua mtoto wako wewe mwenyewe. Na watu sahihi sana wa kutupa majibu ya changamoto ambazo au kuna kitu ambacho kielewi ni madaktari wa hospitali. Hao ni watu muhimu sana. Sisi huku tunaishi kwa experience.
Lakini nasahau kwamba nilivyojifungua mimi na malezi yangu mimi ni tofauti na ya kwako.
Kabisa.
Kwa hiyo tutaishi zile experience, watu watatushauri experience zao ni kweli, lakini wanasema akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Kwa hiyo jifurahie we mwenyewe kama mama, mfurahie mtoto wako, lakini pia katika malezi ambayo utakuwa unamlea huyo mtoto wako, zingatia vitu vya msingi. Ukuaji wa mtoto wako, anaendeleaje, akilala mikono yake anaiwekaje. Kuna hali tu utaziona ambazo kama kuna kitu hakiko sawa hivi, fanya haraka, wahi hospitali, mwambie daktari akusaidie. Kwa sababu unaweza ukanishirikisha mimi nikakwambia hamna, mbona mimi mtoto wangu mwenyewe nilivyozaa alikuwa tu anafanyaga hivi, mbona baadaye alikaa sawa. Kumbe wa kwangu na wa kwako ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi naona kitakachokusaidia wewe mama mpya ambaye tayari umeshajifungua na una mtoto, madaktari wawe marafiki zako. Alafu pia mpe Mungu nafasi ya kwanza. Yeye atakusaidia namna nzuri sana ya kulea mtoto wako na kufikia vile viwango ambavyo Mungu anavitaka. Yeah.
Na ushauri kwa wamama ambao wana watoto wenye changamoto.
Kwa mama ambao tayari sasa tuna watoto wenye changamoto kama mtoto wangu mimi, najua wengine wanaweza kuwa mtoto wako ana wiki, ana miezi miwili, bado unapambana kumjua mtoto wako. Mimi ninachoweza nikasema Mungu anaruhusu wakati mwingine tuzae watoto kama hao ili sisi ambavyo tunasonga mbele tuweze kuwa msaada kwa watu wengine.
Kabisa.
Mimi nimechukulia changamoto ya mtoto wangu kama fursa. Na ndio maana silii, sitii huruma wala sijamkatia mtoto wangu tamaa, japo sio jambo jepesi kabisa. Kulea mtoto ambaye hawezi kufanya vitu kwa kujitegemea, wote mnakuwa kama wote mmekaa chini. Sio jambo jepesi. Lakini ambacho naweza nikasema, mfurahie huyo mtoto. Yaani pambana, sio rahisi. Pambana kumkubali. Pambana kumuelewa. Pambana kumjali mtoto wako. Usiruhusu mtu mwingine akakutamkia maneno ambayo sio sahihi kwa mtoto wako.
Sahihi.
Lakini pia kitu kingine, muhudumie kama tunavyosema kama watoto wengine. Inaweza isiwe sawa sana, lakini muhudumie kadri ya huduma na mahitaji yake. Wewe tu jua kabisa kwamba ipo siku isiyokuwa na jina utaweza kukaa sawa. Wala kama sasa hivi unaweza kulia, lia as much as you can. Sijui unaweza kuwaza, waza, tafakari peke yako, jipe muda, tafuta muda wako binafsi. Baada ya hapo utaweza kupona na utaweza kupiga hatua. Kwa usiogope wala usikate tamaa. Watoto kama huyo mtoto wako wapo, na Mungu wetu ni mwaminifu. Wanasema Mungu anakupa, akikupa ulemavu anakupa na mwendo.
Na mwendo.
Kwa hiyo Mungu atakupa tu mwendo. Najua sasa hivi unaweza usielewe sana nayo yaongea, lakini hatuna namna nyingine. Huwezi kumtupa mtoto na wewe huwezi kujidhuru, kwa sababu kabla hujajiwaza ubaya wao kujifanyia, waza huyu mtoto.
Kabisa.
Kumbuka unayemuelewa vizuri ni wewe mama yake uliyemzaa. Mimi siwezi kumuelewa vizuri mtoto wako. Kwa hiyo mfurahie, mpokee, mwambie Mungu akupe mwendo wako ambao wewe mwenyewe unaweza kupiga hatua, lakini wakati huo huo na wewe mwenyewe unaweza kutimiza ndoto zako.
Kabisa.
Inawezekana.
Kabisa. Na imani watasikia, watajifunza na italeta impact kubwa kwenye maisha yako.
Yeah. Amen.
Wewe unaweza ukadhani umeongea tu hapa maneno ya dakika 2, lakini nakuambia kwamba umepanda mbegu. Umepanda mbegu ambayo inaenda kufanyika baraka kwa vizazi vingi. Nikushukuru sana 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 Esther.
Sure.
I'm happy for you.
Thank you.
Ninakufurahia sana. Yaani nikikuona tu najisikia kucheka. Sasa sijui kama leo nimeweza kuwa serious, lakini me I'm happy for you. Kuna this day niliona Koi Mzungu alitangaza challenge.
Thank you.
And then nikakutana na hiyo post na nikaona wewe ulivyotengeneza post ile upo na mtoto wako. Nililia. Hivyo unajua mimi ni mgumu kulia. Nililia. Nikajiambia hivi kwanza nataka huyu msichana ashinde na sitoangalia haya mashindano. Kwa hiyo mimi mpaka leo sijui ulishinda au hukushinda. But nikasema unajua kuna watu wana visingizio vingi sana. But kuna mtu unaweza ukamuona ukasema huyu anatakiwa awe na visingizio, lakini hataki kuwa mnyonge. Yaani nililia, nikamtafakari Mungu, nikasema God is grateful. Yaani huyu mama yupo very grateful na ana uwezo wa kwenda kushoot na kupambania. Watu tupo vizuri, unasema nitafanya kesho. Umeelewa? Kwa hiyo ilinifundisha sana sana sana. So me I'm Proud of you.
Thank you.
Na kuona ukifika mbali, Jiko la Fasoso, Jiko la Fasoso, next time tukikaa tunakuwa tunaongea vitu vingine. Tunakuwa tunaongelea branches na branches na branches mbalimbali.
Kabisa.
So me, I'm happy for you.
Amen. Thank you.
Mungu abariki watoto wako, abariki familia yako.
Amen. Amen.
Sio rahisi, but yeye anatupa nguvu. Na yeye atoae nguvu, yeye ambaye akili zake zinapita akili zote, akujaze maarifa, aendelee kujaza unyenyekevu, akuongoze jinsi ya kuendelea kuwapenda watoto wako na kufurahia na kuembrace motherhood journey yako.
Kabisa. Amen. Amen. Asante.
Thank you. Chochote cha kumalizia?
Nashukuru. Kitu cha kumalizia jamani, please follow my account Jiko la Fasoso.
Yes.
Namba zangu za simu ziko hapo.
Yes.
Kama una jambo lako lolote, unataka MC, unataka mpishi, yani unataka mtu akukushauri, pengine unaniamini katika hivi ninavyoongea, unasema udada labda nikiongea naye mawili matatu anaweza akanishauri. Be free wakati wowote, nipigie simu, niambie una shida gani, tutashauriana. Lakini una kazi, una connection, chochote ambacho unaweza ukajua kabisa huyu dada nikimpa hii kwake inaweza ikamsaidia. Si unaona sasa hivi tena siongelei kwamba naomba 2000, sasa hivi nasema nina kazi, wewe ndio yani mimi nina huduma, nipe kazi.
Nipe kazi.
Kwa hiyo nimetoka kule wakulialia, sasa hivi nimekuwa mtu ambaye nina huduma nazozitoa. Kwa hiyo nahitaji support yenu sana ili na mimi niweze kufika mahali, hata siku moja na mimi niweze kuwasupport watu wengine na kuwashika mkono wale ambao ndo kwanza pengine ana mtoto amejifungua, hajui anaanzia wapi, ana changamoto anazozipitia, lakini mimi na wewe tunaweza tukasaidiana.
Kabisa.
Yeah.
Leo imekuwa siku nzuri sana kwangu, maana tumepata mtu ambaye ametupa madini, yametuonyesha ushujaa wake, uhodari wake na vile jinsi anaweza kucelebrate namna yeye ameweza kuwa mama. So, na I hope mama uliopo nyumbani umejifunza kupitia story ya Esther na itakuimarisha, itakufanya uwe hodari. Till next time, bye.